Tatu kwa namna ambavyo na kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Kwa sababu opponent wake ambaye anagombea naye ubingwa yeye yuko very yani relaxed.
Yes.
Yani Simba anacheza kwa matuo, anacheza kwa vituo, hana stress kubwa, na tumeona hata jana ile mechi imeweza kupelekwa mbele kutokana na mvua ambayo ilikuwa imenyesha.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo mimi sitaki kuamini kwamba pengine wanapanga, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa, na nikireflect ambacho amekiandika Ally Kamwe kwamba walichokipanga kimekuwa.
Imenyesha. Yeah. Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba hii sare, huyu mwamuzi haikuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu ukimwangalia ni kama alikuwa ameingia kwenda kubalance mchezo yasipatikane matokeo, lakini pia first half kuna ile ule ambayo ilikuwa ni offside, haikuwa offside, ambayo ilikuwa ni ya Max, ile ni tukio ambayo Max alikuwa anakwenda kufunga, lakini line one akaweza kunyoosha kibendera.
Okay. Yes. Max, yep. Yes.
Kwa hiyo nafikiri Yanga wamekutana na ugumu mkubwa, lakini kilichowafanya pengine waweze kusecure mechi hizi bila kupoteza ni ubora wa kikosi walichonacho. Ingawa ukiangalia hata kama wakiwa hawachezi vizuri, maana ukiangalia leo Yanga wamecheza let's say asilimia 60 ya uwezo walionao, lakini bado wameweza kusecure kuweza kupata alama moja.
Yes.
Kwa hiyo timu ambayo ikiwa katika ubora wa asilimia 80 au asilimia 100, maana yake wanakuwa na level tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga msimu huu atachukua ubingwa, lakini haitakuwa kazi ndogo. Ni lazima afanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anapambana mambo ya ndani na nje ya kiwanja.
Okay, tuhamie kwako Steven Mapunda. Young Africans amedondosha pointi 2 kwenye zile tano, kwa maana kama Simba atashinda zitakuwa zimesalia pointi 3. Unaona chochote kinaweza kikatokea, hasa tukiangalia mbio za ubingwa msimu huu NBC Premier League na kuangalia kiwango alichokuwa nacho klabu ya Simba?
Mimi nikitazama mpaka hivi sasa bado naiona Yanga ikiwa na nafasi kubwa tu ya kuweza kufanya vizuri, na nikiangalia kwa upande wangu naiona Yanga kwa haya matokeo ambayo ameyapata ni matokeo ya kimafanikio sana ukilinganisha na hali ya pressure aliyokuwa nayo, kwa maana kwamba mlimbikizo wa ratiba upande wake. Anatoka kucheza na Simba tarehe 1 Machi, anatoka hapo anakwenda anacheza mechi dhidi ya Singida, anatoka hapo anakuja kucheza kwenye FA dhidi ya Polisi Tanzania, anatoka hapo anakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison, anatoka hapo anakuja kucheza dhidi ya Azam.
Yes. Yep. Polisi Tanzania, yes. Yes. Yep.
Umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo amecheza mechi takriban mechi nne za kufuatana ndani ya siku takriban siku 10 na amecheza mechi nne.
Yes. Yep.
Ana wastani wa kuweza kucheza siku mbili mechi, siku mbili mechi, yaani wastani wake ukiupigia hesabu hapo.
Ndio. Yep.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa aina ya matokeo ambayo ameyapata kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 15 amecheza mechi tano. Umeelewa vizuri hapo eh?
Ndio.
Kwa ana wastani wa siku 3 kucheza mechi, siku 3 kucheza mechi. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo ameyapata kwa timu kama ya Azam ni kwake yeye imekuwa ni mafanikio zaidi, kwa sababu unapohitaji kuwa bingwa hakikisha yule ambaye anakupa changamoto ya ubingwa asipate alama tatu kwako.
Yes.
Kwa hiyo kama hapa ameweza kugawana naye alama, tafsiri yake ni nzuri kwenye kuziendea zile mbio za ubingwa.
Yes. Okay.
Na mshindani wake mwingine ni Simba ambaye pia aliweza kugawana alama, na tunakubali kabisa kwamba Simba alikuwa amecheza kwa nguvu ya hali ya juu, alikuwa amejitoa kwa hali ya juu alivyocheza na Young African. Na hata ukiangalia leo Azam ilivyokuwa imeingia, imecheza kama timu ndogo inavyocheza na timu kubwa.
Yes.
Kwa maana gani? Kwa sababu ukiniuliza kwamba Azam waliingia na forward yupi kati yao, wote walikuwa forward wa uongo, hakuwa forward per se.
Yes.
Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Kwamba tuwe na idadi kubwa ya watu ambao watajituma katika kiwanja, tuende tukakabe wote, turudi wote, alafu tutumie mipira mirefu au mipira ya kushtukiza ili tuweze kupata matokeo. Utagundua hata mpira ambao aliupiga Faisal Salum kutoka karibu katikati ya kiwanja, aliupiga mpira mrefu baada ya kumuona Diarra amesogea mbele. Mipira kama hiyo ndio alikuwa anategemea aweze kuweza kupata matokeo.
Yes.
Lakini pia ukiangalia katika zile counter attack ambazo walikuwa wakizifanya, lakini tu kwamba reaction ya Yanga ilikuwa iko very active katika maeneo yao, lakini Yanga wao waliingia kucheza kama vile ambavyo timu nyingine inaweza kutafuta matokeo kwa timu yoyote ile.
Yes.
Ukiangalia wameanza na washambuliaji wawili, ukiangalia wamejaza viungo ambao wote wana sifa ya kuweza kushambulia, lakini pia wameweka mabeki asilia kabisa kwamba namba 2, namba 3 asilia, 4 na 5 asilia.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo unaiona kabisa Yanga bado inasimama katika hali ya ukubwa katika nchi hii, inacheza kikubwa katika nchi hii, lakini timu zingine zote zinapokuja kucheza na Yanga maana yake zinauma meno to the maximum.
Yep.
Sasa ukiangalia Azam anapata faida mbili. Faida ya kwanza ni timu ambayo imeshapata rhythm ya kupambana.
Yes.
Umeona, ilishahesabika kwamba katika Big Four lazima Azam iwepo.
Yes.
Hiyo Ni nafasi ya kwanza ambayo anaipata Azam. Nafasi ya pili ambayo anaipata Azam, wana mwalimu bora ambaye pia naye anaweza kuinduce mbinu ambazo zinaweza zikaweza kuleta changamoto kwa upande wa Young African. Kwa hiyo nafikiri katika maeneo hayo Azam ndipo wameweza kunufaika zaidi, lakini ukija kuniambia katika eneo ambalo la kimafanikio zaidi kwenye possession, namna ya kuweza kuattack, namna ya kuleta hatari ambazo zimeweza kumpa mpinzani hali ya kuto kujiamini, unaona kabisa Yanga imeweza kufanya attempt zenye hatari zaidi ukilinganisha na Azam FC. Kwa hiyo bado nasimama upande wa Young African kwamba siku ya leo mbali ya ugumu wa mechi ulivyo, lakini walistahili kuweza kupata alama tatu, kwa maana ya kwamba ukiangalia move ya kwanza Max Nzengeli anahukumiwa akiwa offside, lakini alikuwa katika eneo ambalo yuko salama. Ukija kuangalia move ya mwisho Prince Mpumelelo Dube akiwa katika umiliki wa mpira anafanyiwa follow kwenye box, ilistahili kuwa penalty. Mara nyingi sana 70% anapewa mpigaji, 30% anapewa mdakaji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga wameweza kunyimwa faida ya namna hiyo, na nafikiri kwamba mpira wetu kwa sasa unafikia hatua ya kwenda kubalance. Simba alichukua mara nne mfululizo.
Ndio.
Yanga amechukua mara nne mfululizo. Sasa ukija kuangalia ukubwa wa hizi timu mbili, inafika kipindi kwamba kwa nini wewe uende uchukue mara ya tano? Kwa sababu ingawa miaka ya nyuma isha kutokea Yanga akachukua mara tano, Simba akachukua mara tano, isha kutokea. Kwa hiyo inawezekana kwa kizazi cha sasa wanajaribu kuweka ugumu zaidi, na anayecheza mechi hizi pasi na shaka yote mpinzani wa Young African ambaye ni nani? Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ugumu fulani ambao Yanga wanaupitia na tutegemee ugumu zaidi huko siku za mbeleni, kwa sababu Simba iko very comfortable. Ametoka kucheza mechi tarehe 1, toka tarehe 1 alivyocheza, anza kuhesabu mechi alizocheza. Amekuja amecheza ya ligi moja, amekuja amecheza FA moja. Ana mechi tatu ndani ya siku 15. Amecheza mechi tatu. Ana wastani wa kupumzika siku 5. Sio, umeelewa vizuri?
Yep.
Wakati huo kama angecheza mechi dhidi ya TRA angekuwa na wastani wa kupumzika siku 4. Kwa maana ya kwamba ndani ya siku 15 amecheza mechi 4. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa Simba wako more comfortable ukilinganisha na upande wa Young African. Kwa hiyo hili nafikiri linaweza likaja kuleta shida kwa siku za usoni. Na kikanuni mechi ikiwa imeahirishwa kwa sababu yoyote ya hali ya hewa au sababu yoyote ile ambayo inaweza kusababisha mechi isiweze kucheza, isipokuwa sababu ya kiusalama, kama kuna vita, kuna tishio la amani labda vitu kama hivyo, inawezekana ikawa tofauti. Lakini kama ni swala la climate tu, hali ya hewa kwamba ikasababisha kwamba mchezo usiweze kuchezwa ukaahirishwa, tafsiri yake ni kwamba unaahirishwa, unachezwa siku ya inayofuata, lakini imeahirishwa, ile mechi imekuwa kimya mpaka bodi irudi tena iweze kupanga tena tarehe nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mazingira ambayo Yanga anapewa wakati mgumu zaidi kuweza kwa kuhakikisha kwamba anapata ugumu kwenye kuendea ubingwa. Lakini mimi nikiangalia mpaka hivi sasa bado naiona Yanga ipo sehemu nzuri zaidi. Ni sare ya tatu toka ligi inaanza. Amecheza michezo 14, amesare 3, ameshinda michezo 10. So far so good, bado yuko sehemu nzuri.
Chief, nimeona Simba wamefanya hivyo. Nafikiri pia kwa Yanga siku za usoni huko inaweza ikawa hivyo. Sasa hivi naona ukapteni anavaa Rushine Rek, lakini wakati mwingine naona Ismail Tule anavaa. Leo hii Djigui Diarra sio tu kwenye mchezo huu, hata katika mchezo wa Simba goli ambalo limefungwa na Suleiman Mwalimu, Djigui Diarra anafanya kazi zaidi ya kapteni. Unadhani leo imempelekea kupewa kadi ya njano? Bado wachezaji wetu hawajui maana ya ukapteni na pengine labda Djigui Diarra anastahili kuwa kapteni.
Nafikiri Diarra ana character za uongozi, zile instinct, ni kiongozi. Ukimwangalia tu, yani ni mtu ambaye alizaliwa kuwa kiongozi na nafasi anayocheza, na wakati mwingine kama unakuwa unafuatilia, wakati mwingi anakuwa ana cool down team, anaweza kaiamsha team, lakini anajua ni moment gani pengine aweze kuleta labda chaos kwenye kiwanja, aweze kumchanganya mwamuzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa ambazo pengine zingeweza kufanyika na kapteni, na hii haiji kwa bahati mbaya. Unajua moja ya faida ya wachezaji wa kigeni sio tu kuja kuongeza value katikati ya kiwanja, lakini pia hata namna ya kuweza kufanya labda interview, namna ya kuweza kufanya ile game management. Wako mbali sana. Ukiangalia hata Yanga ikiwa inashambuliwa ambapo anakuwa anafanya kuweza kupunguza pressure, sio leo sio jana. Kwa hiyo nafikiri ana vitu vya ziada ambavyo vingine amevipata kwa sababu amepitia katika academy za soka pale Stade Malien, na ukiplus na tabia yake kwa kiongozi ndio kunamfanya wakati mwingine atamani kuweza kumsaidia Mwamnyeto.
Sisi kwetu kunakuta kwamba kapteni yeye anakuwa anahusika kwenye matukio yale dhahiri, na wakati mwingine inatakiwa wakati unacheza, lakini pia uwe unasoma mchezo. Wakati mwingine uwe unaweza kujua uwezo wa mtu mmoja mmoja. Ndio maana kuna wakati inafika hatua hata kapteni anaweza kumshauri nani kocha, kwa maana nafikiri fulani ungeweza kumpumzisha. Kwa hiyo namuona Diarra akiwa ni zaidi ya goalkeeper. Akiwa kiwanjani, Yanga wanakuwa na mwalimu mwingine kiwanjani ambaye anakuwa afanya timu iweze kubalance, lakini amekuwa ni mwepesi wa